Kumbuka, tumwomba naibu wa rais wetu, tumwomba kwa njia ya upole. Sasa ni wakati awe karibu na bosi wake. Sasa ni wakati awe karibu na bosi wake. Kama si bosi wake kutaguliwa, yeye hangetaguliwa shekhe. Angewekwa mwingine yoyote wa kutoka Central, yoyote angewekwa kutoka Central angepita, kwa sababu watu wanampigia kura rais. Yeye ametukuliwa tu, kama vile siku ile alipokuwa yuatukua begi enda zake airport, ndio vile vile ametukuliwa kama begi tu. So na ikiwa bosi wako yuko kwenye matatizo, wewe kuwa karibu naye, wewe mpe nasaha, mpe moyo kwamba huko peke yako, tuko pamoja. Wewe leo kila saa ukishahili wazua hili, bosi wako yuwatoa kule Central Nairobi, wewe waja Mombasa watoa yako, mara unzuka wamwingilia Noordin Haji. Hebu naibu wa rais wetu yawate haya masala ya Noordin Haji, si masala wewe kuyazungumza sasa tena in public, ambapo wajua kuna uzito, kuna dhiki kwenye nchi. Wewe mkutafuta jambo ambalo la kuleta furaha ndani nchi, wewe mkutafuta jambo ambalo la kuleta nguvu kwenye ofisi zenu mbili, wewe na ya bosi wako. Wewe leo unkaa kila ukikaa watafuta jambo ambalo la kuleta fitna. Masala ya Noordin Haji, na tumwambia Noordin Haji asimjibu yeye. Noordin Haji ameandikwa na boss wa vice president. Noordin Haji umeandikwa na boss wa vice president, so hakuna haja wewe kumjibu. Wewe you are directly responsible kwa kazi yako yote kutoka kwa bosi wa vice president. Ikiwa president wetu anguza kitu mjibu, lakini mwingine yoyote ndani ya Kenya hana haki ya kukuuliza vile unavyopeleka. Sitakwambia na tuunga mkono fikra za wanasiasa wa North Eastern wote waliotoa statement jana na ndugu zetu wa Malindi, na sitakwambia Noordin Haji, mwanzo usijibu kitu, pili masala ya kujiuzulu hata usifikirie. Mwenyezi Mungu atakujalia umalize miaka yako uliojaliwa na kuandikwa na bosi wako ambaye ni bosi wa vice president. Jazakumullah khairan wa khairal jaza. Shukran.